Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Kweli nikiangalia katika mechi ambazo zimepita Yanga hakucheza vizuri, lakini hakucheza vizuri kwa sababu unajua tayari huku ukiangalia alipokuwa anacheza na TP Mazembe alikuwa hana cha kupoteza. Alikuwa anatafuta tu kwamba kutengeneza nini? Kutengeneza jina ili napo avunje uteja wa Mazembe na Yanga. Ndio maana hata mpira wenyewe uliona wengi hawakucheza, wachezaji ambao tunawategemea. Yeah.
Na vipi mechi ya juzi?
Hii mechi ya juzi mimi nikiangalia kweli Yanga alicheza kwa kiwango cha chini sana. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja alikuwa hajitumi kama kweli hiyo mechi anahitaji. Watu walikuwa wanacheza mpira lakini wakifika mbele yani hamna lolote linaloonekana. Lakini hayo yote mimi nikaona kwanza kuna kitu, yawezekana kuna sababu. Sababu mojawapo ilikuwa kwamba ukiangalia huku Kisinda, ukiangalia kule Msonda na hapa katikati Clement Mzize, yani hao watu walikuwa hawaelewani. Yani mtu akusema kwamba mimi hapa huyu nimtafunie fulani ili aweze kukava ile nafasi ili aweze kufunga. Yani kila mmoja alikuwa anatamani kufunga lakini kwa wakati mgumu ambao maamuzi yake alikuwa anayaamua kwa wakati ambao sio sahihi.
Unadhani shida hii haswa ni
Shida wao wenyewe hawakuelewana pale mbele. Shida hatuwezi kumlaumu mwalimu, hapana. Na tukiangalia, wewe angalia alivyofanya sabu ya Mayele. Mayele kwa sababu aliangalia na mwalimu akamuonyesha, unaona pale kuna tatizo hili na hili na hili, ili ukave ile nafasi inabidi ufanye hivi, ufanye hivi. Na ndio maana akaingia tu dakika ngapi tu akafunga goli.
watu wanasema kwamba kiwango cha Stephane Aziz Ki sasa hivi kimeshuka.
Kusema kweli inatakiwa mwalimu afanye kazi kwa Aziz Ki. Mimi nimemtazama katika mechi takriban 4. Aziz Ki sio Aziz Ki yule tuliyekuwa tunamjua. Sasa hivi sijui labda nini kimemsibu, kwa sababu unajua mambo ya mpira nayo yapo kama maisha tunavyoyaona. Kweli Aziz Ki kiwango chake anatakiwa ajitathmini. Yeah.
Kiwango chake kimeshuka. Hii haiwezi kuiathiri Yanga.
Kiwango cha Aziz Ki kikishuka kinaweza kuiathiri Yanga kwa sababu yule ni mchezaji wa kimataifa. Yule ni mchezaji anayelipwa gharama kubwa sana, pesa nyingi sana, ambayo wakati mwingine hamna mchezaji pale mzawa anayelipwa ile pesa. Kwa sababu ukiangalia nafasi yake inabidi aichukue mzawa. Sasa Aziz Ki anaweza kaigharimu Yanga kama Yanga. Yeah.
Unajisikiaje mara baada ya kusikia jana kocha Nabi amesharudi nchini?
Yaani mimi kwanza hilo ni furaha moja tosha ambayo wakati mwingine yule ni mwalimu ambaye anajua kuisoma timu pinzani ambayo anacheza nayo. Yaani yule mwalimu akiwepo, yani nadhani Cedric Kaze si kwamba nambeza, hapana. Yule ni mwalimu professional na yeye kabisa. Ila isipokuwa tu nadhani alichokitazama kwenye ile mechi ya Mtibwa ilikuwa kwamba labda alihitaji awapumzishe wachezaji baadhi ili wale ambao hawakucheza kule Kongo wacheze. Nadhani na yeye hiyo inaweza kawa sababu, lakini yule Nabi kurudi kwake mimi nimefurahi sana.
Ukiangalia FA huoni kuna ugumu wote?
Yani kwa FA mimi ninachokiona kwa Yanga ili kombe ni la kwake, ijapo akidhamiria, kwa sababu sioni yani timu yoyote ile iliyoingia Azam, Singida na Simba, hivi ni vilabu ambavyo haviwezi kuitisha Yanga, isipokuwa tu wasiangalie hii mechi inayokuja ya Rivers, watazame kwanza hii mechi inayokuja. Sawa, hii mechi inayokuja ya Simba tumtoe, tutangaze ubingwa. Tukishamfunga Simba tukitangaza ubingwa, najua FA itachezwa baada ya. Sawa. Kwa hiyo mimi ninaona Yanga akidhamiria tunachukua ili kombe.
Kwa nini tukishamfunga Simba?
Simba mimi unajua kwanza furaha yangu kwanza mimi. Furaha yangu katika ligi ya ndani kwanza nimfunge Simba. Kwa sababu ana mdomo sana na ninataka kumnyamazisha
Simba huyo.
Simba huyo.
Lakini na yeye amejipanga.
Simba kujipanga, amejipanga wapi bwana? Unajua wakati mwingine tunazungumzia mpira, mpira nao tena pamoja na kwamba wanasema ni maandalizi, nao pia una bahati. Mpira unaweza ukaucheza mwingi. Mimi niliwahi kubeti mechi za Ulaya, Everton alikuwa anacheza siku moja, yani anaongoza position 78, lakini timu ambayo ilikuwa na position 28 ndio ikashinda. Nashangaa, yani kosa dogo tu tayari akaadhibiwa na mpira ukaisha. Tena dakika za nyongeza. Kwa hiyo Simba wanatembelea upepo, sio timu, sio kama
Lakini kamfunga Ihefu juzi.
juzi kamfunga Ihefu, na isitoshe tena, yani mimi huwa nilikuwa na shauri TFF ijaribu kuangalia kwa jicho la pili. Unajua klabu inaweza ikatoa mchezaji kwa mkopo, ila yule mchezaji aliyetolewa kwa mkopo pale alipotolewa kwenye pale anapocheza tayari akaja kukutana na ile timu iliyomtoa. Yani naye tena ni timu ni katika timu yeye ndo tegemezi, anaiathiri sana timu. Ukiangalia kama hii mechi ambayo anacheza Simba, anawakosa wachezaji wawili ambao wametoka Simba, Okwa na Victor. Sasa hao watu anawakosa na ni wachezaji ambao tayari wapo kwenye muunganiko. Kwa hiyo tayari ameshapata athari pale.
Lakini Simba ndo anawalipa wale wachezaji.
Simba anawalipa sawa, lakini TFF iangalie kwa jicho la pili. Mchezaji ametolewa ili akaisaidia klabu. Unaona? Sasa kama ni hivyo basi waache kuchukua wachezaji hao, kwa sababu mechi husika ambayo ndio mechi ambayo ulikuwa unatolea macho kwamba mimi hii mechi ninahitaji, unakuta tayari wale watu ambao unategemea hawapo. Tayari unapigwa, unatoka. Ushindani unakuwa haupo sasa. Ya TFF kama wanaliangalia hili. Si kwamba nilizungumzia kwa Simba kwa sababu Simba ndio imewatoa wale wachezaji, hapana. Yaani kwa vilabu vyote. Maana ukichukua wachezaji watatu wawili kwenye klabu, halafu kaja kukutana na hiyo klabu iliyokupa wale wachezaji, tayari imekuweka kwenye wakati mgumu, wale wachezaji hawachezi tena. Wakati ndio wachezaji ambao ulikuwa unategemea. Na TFF sasa iliangalie hilo swala. Ya.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?